Serikali imeanza kuichunguza benki ya Stanbic ya hapa nchini pamoja na kampuni ya Egma inayomilikiwa na kamishna wa zamani wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitillya baada ya kubainika benki hiyo kuongeza 1% ya riba kiasi cha dola milioni 6 sawa na shilingi bilioni 15 na kuilipa kampuni hiyo ya Egma ya jijini Dar es Salaam. Malipo hayo yenye utata yalifanyika baada ya serikali ya Tanzania mwaka 2013 kuomba mkopo wa kiasi cha dola za Marekani milioni 600 kutoka benki ya Standard ya Uingereza kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Zungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema udanganyifu huo ulibainiwa na ofisi ya uchunguzi wa makosa makubwa ya rushwa ya Uingereza SFO. Amesema kiasi hicho cha ongezeko la riba kutoka Stanbic Bank ya hapa nchini zilipelekwa katika kampuni ya Egma ambayo haikueleweka wala kuwapo katika mkataba wa makubaliano kati ya Tanzania kama mkopaji na benki ya Standard ya Uingereza, ambapo fedha hizo pia zilitolewa siku chache baada ya kuingizwa.
Uchunguzi sasa unaendelea ndani ya nchi. Maana ushindi London, sasa tunarudi ndani ya nchi ili tujue hizo dola milioni 6 zimekwenda wapi, kama zilitumika kumhonga mtu zimemhonga nani? Na katika hili tutaomba ushirikiano wa wenye kampuni hiyo ya Egma, ambao kwa mujibu wa taarifa za vyombo vya habari kutoka Uingereza kwamba kiongozi yake alikuwa ni Bwana Harry Kitillya ambaye ndiye alikuwa kamishna mkuu wa mamlaka yetu ya mapato, Bwana Mboya ambaye alikuwa kwenye Capital Markets, na bwana mwingine nafikiri anaitwa Gaspar Njuu, na pengine ameongezeka mwingine. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya serikali, ombi letu na ombi la rais binafsi kaniambia ni kwamba watoe ushirikiano katika uchunguzi ambao unaendelea ndani ya nchi.
Aidha, serikali imewataka wahusika wa kampuni ya Egma kutoa ushirikiano kwa vyombo vya uchunguzi ili kujua fedha hizo ziliingia katika kampuni yao kwa kazi gani, na serikali imeahidi kuchukua hatua baada ya uchunguzi utakapokamilika.
Mwaka 2012 na 13 serikali ya Tanzania iliamua kukopa kama ambavyo mara nyingi tunakopa na serikali zote zinakopa. Tulihitaji dola milioni 600 kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo katika mwaka huo wa fedha. Na kama nilivyosema, huu ni utaratibu wa kawaida ambapo serikali inaingia mkataba na benki moja, na hiyo benki moja inaitwa lead manager, inatafuta benki nyingine ambazo wanakusanya hela mpaka kiasi tunachohitaji kipatikane.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.